Leo hakuna maneno mengi, lakini na dawa inaitwa Khashinu Ras, nywele kipilipili. Dawa hii ni mafuta mazuri mno ya kukuza nywele zako, kuongeza nywele. Ni mazuri mpaka kwa watoto, yanajaza nywele, yanaondosha anashrun, mba na miwasho. Mafuta haya ni mazuri mno, ni mazuri mno. Lakini mafuta haya Khashinu Ras yanaandamana na dawa inaitwa Zayiniha Lihyatun. Zayiniha Lihyatun ni dawa ambayo ni dawa nzuri sana kulainisha ndevu, kuongeza ndevu, kuzifanya kuwa nyeusi, kuweka harufu mzuri katika ndevu, kumvutia mke wako. Toba ya Ilahi. Haya sasa, Zayiniha Lihyatun na Khashinu Arras. Dawa hizi mbili ni dawa mujarrab sana, ni dawa mujarrab mujarrab kabisa kabisa. Uislamu wetu umetueleza bunya alislamu ala nadhafa, Uislamu umejengwa juu ya usafi. Kuna hadithi ameipokea Imam Tabarani. Tabarani anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alislamu nadhifun, Uislamu ni msafi, Uislamu ni utakatifu. Pata nadhafu, basi jisafisheni. Fa innahu, hakika yake, la yadkhulul jannata illa nadhifun, haingii peponi isipokuwa mtu msafi. Haya ni mafuta, lakini hii ni business, tijara, lakini ni unadhifu, ni usmati. Umaridadi wanasema Waswahili unaficha umasikini. Hasa sisi Waislamu kuwa wasafi zaidi ya maelezo katika mavazi, katika uvaaji. Wanasema kulipuka pamba. Hili jambo si kuwaachia watu wa kidunia, sisi ndio tuwe mstari wa mbele. Usafi ni kitu muhimu. Hata ukimlingania mtu katika imani, ana imagine, yani huyu ndo ananielekeza kuniita kwa vitu vizuri, kuna pepo, kuna nini, inanukia pepo. Yeye mwenyewe ananuka jasho hapo alipo, yenyewe kichana kinamshinda. Hapana, umaridadi ni kitu kimoja muhimu. Kupitia mafuta kama haya, ili nisitawilishe maneno, baki taarifa yangu ni haya. Kila mmoja kwa position yake ajitahidi kwamba awe msafi, appearance yake, muonekano wake. Kama anavaa kilemba, basi asivae kilemba tu mida ni sunna, akivae vizuri kilemba. Funga kilemba chako, angalia kwenye kioo kimenyooka, sio unafunga funga tu kama lemba la bimkora. Lakini pia kama unavaa kofia, iseti kofia penye uchungi, pasimame kwenye uchungi, sio unavaa kofia kama ya mganga, kama boshoi, kumbe ni cherehani. Hata ukivaa kanzu, inyoshe, ipige pasi, itulie kanzu yako. Hata ukichukua saa, chukua saa kitu hasa. Kitu hasa, ivae saa kwa madaha. Ukivaa shati, iwe shati kweli kweli imenyoka. Lakini pia kama we ni mfugaji wa ndevu, ziweke vizuri shekhe. Sasa ndevu zako zivutie. Kama ni nyeusi, basi weusi wa maana wake wake namna hii. Wake wake namna kama hii. Wewe kuna watu wengine si Waislamu kama kina Rick Ross USA, waimba music ya hip hop, si ndio hiyo hip hop. Wana ndevu nyingi lakini wamezitunza. Lakini ile lifestyle yake ya kufuga ndevu wala hafuati sunna. Yeye ni kama lifestyle yake tu, ni show off. Basi na wengine waiga, hawaigi kwa sababu ni sunna, kwa sababu kaziweka vizuri. Je, wewe unayefuga lengo ni mutabaa, ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Itakiwa viwe vizuri zaidi, zipendeze, zivutie, japo hata ukiwa umeziweka shaghala baghala, thawabu unapata. Sawa?
Usiseme anasema hivi kwa sababu ya hii bidhaa yake. Hii bidhaa ndiyo nimekuonesheni, lakini nimeongeza maneno ya ziada, isiwe tu madam tunafanya kuwaonesha watu kitu wakichukue, tusipate hata nafasi ya kupromo dini. Dini popote pale inatakiwa izungumzwe. Kwa hiyo mafuta yetu ya ndevu yanaitwa Zayiniha Lihiyatun, lakini pia na Khashinu Ras. Mafuta ya nywele, mafuta ya ndevu ni vitu mujarrab. Barakallahu fikum. Popote ulipo tupo, tutakutumia mafuta kama haya. Lakini pia tunahusika na masala ya dua mbali mbali. Tunahusika na masala ya dua mbali mbali. Lakini sanjari na hayo, chukua namba hizi kwa haraka, kama utaziona basi chukua namba zetu hizi. Umeona eh? Nafikiri utakuwa umezipata. Nafikiri utakuwa umezipata namba zetu. Barakallahu fika.